Karibu sana mtazamaji wangu, unanitazama mimi naitwa Pastor Anderson Tunje na utanitazama pale katika Facebook page Pastor Anderson Tunje Mwabaya, na unifollow, you can share to your friends, itakuwa ni vizuri sana. Siku ya leo nataka kuzungumzia kitu moja ambayo Yesu alizungumzia about uzinifu. Katika uzinifu Biblia inasema hivi katika Mathayo 5 na mstari wake wa 27. Biblia inasema hivi, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambieni kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Nataka kuongea na wewe ndugu yangu na dada yangu ambaye uko pale nje, ya kwamba watu wengi wanasema kwamba hawafanyi uzinifu kwa sababu wao hawajalala na mtu katika kitanda kimoja ama hawajafanya hilo tendo la ndoa na mtu ambaye hajamuoa. Kwa hivyo yeye anaona kwamba si mzinifu. Lakini mtu huyo unapata katika maisha yake yeye amekuwa akitamani wanawake wa watu. Ametamani wanawake. Mwanamke akipita ukimtamani, Biblia inasema tayari ushazini. Wewe usiangalie tu kwamba mimi kwa sababu siko katika sijalala na mtu, mimi sijawahi kuwa na mwanaume, lakini kazi yako ni kutamani tamani, tayari ushakwisha kulala na wao. Biblia inasema ya kwamba wakati unapotamani ushakwisha kulala na wao. Yesu neno hili alilileta wakati ule alikuwa watu wanafanya mambo ya kimwili. Biblia wakati ule mwanzoni katika Agano la Kitambo ama Agano la Kale, Biblia inasema ya kwamba watu walikuwa kizini wanapigwa na mawe. Kwa hivyo wanadamu wakawa wameelewa kwamba ukilala na mwanamke unapigwa na mawe. Kwa hivyo watu wakawa wanaogopa kulala na mwanamke, lakini wakawa wanatamani sana. Kwa hivyo ninaongea na wewe ndugu yangu uliye pale, usipotee katika dhambi ya kutamani. Usiseme ya kwamba mimi sifanyi hili jambo lakini natamani. Biblia inasema ya kwamba mwanaume na mwanamke msifanyie mambo ama mke wako ujana wako mambo ya hiana. Yaani usiende nje ya ndoa. Kuna watu hawaendi nje ya ndoa lakini wanatamani. Wanaona kuona mtu wanamtamani. Kumtamani tayari ushafanya. Hata kama hautaenda tayari ushafanya. Kwa hivyo kuna dhambi ya kutamani kwa kutazama. Unapotamani tayari ushafanya dhambi. Kuna watu wengine ambao wanafanya dhambi zingine ambazo wanazifanya kutokujua. Kwa mfano, mwanamke akikuja hapa mbele zako na amevaa nguo mbaya, wewe kama mwanaume unafanya nini? Kuna watu wanatamani. Kuna mtu anaangalia, kuna mwingine anasema hata angalia. Ni ukweli utatazama, lakini wacha moyo wako usitamani. Wacha moyo wako usitamani kulala na yule mwanamke. Usimuone kwa njia ya kumtamani, ya kusisimua hisia zako. Kuna mtu anaisisimuanga hisia anapoona kitu. Hata watu wengine kanisani unapata anaona mama mchungaji, alafu unapata hisia zake zinapanda. Anaanza kama kuna mwingine alikuwa ameniambia kwamba mimi hiyo kanisa yetu ninaenda tu kwa sababu ya mke wa mchungaji. Wacheni niwaambie kwamba hiyo ni dhambi. Heri hata usikae kando uepukane na dhambi. Kwa maana anasema mimi naenda kanisani kwa sababu ya kuona mke wa mchungaji. Ndio unamuona ndio ufanye nini? Huyo ni mke wa mwenyewe. Kwa nini unamuona ndio ufanye nini wewe? Kwa hivyo mimi nataka kuambia ya kwamba ni vizuri tuondoke katika dhambi ya uzinifu wa moyoni mwetu. Uzuri kabisa ndugu zanguni, na zidi kunifuata kama Pastor Anderson Tunje, nitakuwa ninafunza mambo mafupi mafupi. Ukiwa na swali unaweza uliza kwa comment hapo, uniambie pastor, na mimi nilishaifanya hivi, nimefanya nini? Kwa maana dhambi ya kutamani iko na watu wengi na itafanya watu waende katika jehanamu. God bless you. God do you good. Amen.